Kadri miaka inavyosonga ndivyo teknolojia inavyozidi kukua, huku teknolojia ya matumizi ya akili bandia inazidi kukua kwa kasi na app nyingi zikiendelea kukua kama vile ChatGPT. Siku hizi AI imeanza kuwekwa sana kwenye simu, kompyuta na mifumo mikubwa ya maisha yetu, kama vile kwenye mitandao ya kijamii, application za maofisini, muziki na sanaa. Lengo likiwa ni kurahisisha maisha ya mwanadamu, lakini wengi wakilaumu kupotea kwa ajira zilizofanywa na mwanadamu. AI imeleta gumzo kubwa na spidi yake ya kukua inahatarisha sanaa, kazi za maofisini na kazi za wanadamu. Lakini je, ni kitu kizuri au kitu kibaya? Kuna athari gani ambazo zitatokea na tufanye nini ili kuweza kubadilika kuendana na mabadiliko ya sasa katika zama hizi za teknolojia? AI ni kifupi cha Artificial Intelligence, tawi la sayansi ya kompyuta inayohusika na kuunda na kutumia programu na mifumo ambayo inaweza kujifunza, kufikiria na kufanya maamuzi kama binadamu. Pia ni mfumo ambao unaweza kutambua sauti, maandishi, picha, hisia, lugha na kadhalika. Historia ya AI inaanzia katika miaka 1950 wakati wanasayansi wa kompyuta walipoanza kuchunguza uwezekano wa kuiga akili ya binadamu kwa kutumia kanuni za hisabati, mantiki na lugha. Mwaka 1950, Alan Turing, ambaye alikuwa mmoja wa waanzilishi wa sayansi ya kompyuta na akili bandia, aliuliza swali kwa wanasayansi wengine. Je, mashine inaweza kufikiria? Na hapo ndipo wazo la akili bandia AI lilipoanzia. Na baadaye alitoa jaribio la kupima iwapo mashine inaweza kuonyesha akili sawa na binadamu kwa kujibu maswali. Mwaka 1965, Joseph Weizenbaum alitengeneza Eliza, ambayo ilikuwa programu ya kwanza ya kuiga mazungumzo ya binadamu kwa kutumia sheria rahisi za lugha. Kuanzia miaka 2000 mpaka sasa kuna mifumo mbalimbali ambayo imekuwa ikitumia akili bandia kama vile Siri, Google Assistant, Alexa na mifumo mbalimbali ambayo inaweza kuuliza maswali na kujibu. Pia ni mifumo ambayo inaweza kujifunza na kutambua herufi, picha, sauti na maudhui. Mwaka 2020, OpenAI GPT-3 ilizinduliwa, ambayo ni mfano mkubwa zaidi wa lugha asilia uliowahi kuundwa. Unaweza kuzalisha maandishi yenye maana na ubora katika lugha yoyote. Watu wengi walishangaa akili bandia hii ambayo inaweza kujibu maswali, kuandika mashairi, kutambua habari zinazoendelea na kutoa ufafanuzi wa mambo mbalimbali. Na kwa sasa akili bandia imepiga hatua kubwa katika maeneo mbalimbali kama vile utambuzi wa sauti, uchambuzi wa picha na ujifunzaji wa mashine. Pia kuna akili bandia ambazo zinaweza kutengeneza sauti na nyingine zinaweza kuchora na kutengeneza picha. Matumizi ya akili bandia kwenye vifaa vya kielektroniki yameongezeka sana na kuwapa watumiaji uwezo wa kuwasiliana, kujifunza na kuburudika kwa njia rahisi na za kisasa. Tuangalie jinsi akili bandia inavyoingiliana na maisha ya kila siku. Kwanza, AI inafundishwa jinsi ya kuelewa vizuri sauti ya mwanadamu ili kuweza kutumika kama mbadala wa sauti ya mtu, mfano kwenye sauti za simulizi, huku wasaidizi wa sauti kama vile Siri na Alexa na Google Assistant wanazidi kuwa maarufu. AI pia inaweza kutumia sauti ya mwanadamu kufanya mambo mengi kama vile kutambua hisia, kutoa huduma, kuzungumza na wateja na kuunda maudhui. Matumizi mengine yanayovutia zaidi ni kuendesha magari. Magari yanayotumia AI yanaweza kujitambua mazingira yao, kusafiri kutoka eneo moja kwenda lingine, kufanya maamuzi na kuepuka ajali za barabarani. Magari haya yanaitwa magari yanayojiendesha au self-driving car. Kwa upande mwingine, AI ni teknolojia inayoweza kusaidia katika kugundua na kuzuia udanganyifu katika sekta mbalimbali kama vile benki, biashara na afya, kwa kutumia uchambuzi wa data, ujifunzaji wa mashine na akili bandia ili kutambua mfumo wa tabia zisizo za kawaida ambazo zinaweza kuashiria shughuli mbaya. Kwa mfano, AI inaweza kutumika kufuatilia shughuli za akaunti za wateja, kugundua matumizi yasiyo ya kawaida ya kadi za mikopo au kubaini udanganyifu wa bima. Pia AI inatumika kuendeleza zana mpya za utambuzi wa kimatibabu. AI ina matumizi mengi katika sekta ya matibabu kama vile kuchambua picha za X-ray, kutoa utambuzi wa magonjwa, kufuatilia afya ya wagonjwa na kusaidia katika upasuaji.
ambapo husababisha matokeo bora ya huduma wanazopewa wagonjwa. Hiyo ni mifano michache tu ya jinsi AI inavyoathiri maisha yetu ya kila siku. Kadri teknolojia ya AI inavyoendelea kukua, tunaweza kutarajia na kuona mambo mapya zaidi ya ubunifu katika miaka ijayo. Je, unajua kwamba baadhi ya mitandao ya kijamii ina mipango ya kuongeza uwezo wa kuchat na AI kwenye programu zao? Kwa mfano, Snapchat imeweka My AI ambayo ni akili bandia inayoweza kujibu maswali yako, kukusaidia kupanga ratiba yako au kukufurahisha kwa vituko. Meta pia ina mpango wa kukuwezesha kuchati na AI kwenye Messenger, Instagram na WhatsApp. AI hizi zitakuwa ni marafiki wako wa karibu ambao wanaweza kukuelewa, kukushauri au kukuburudisha. Hii ni njia mpya ya kutumia teknolojia ya AI katika maisha yetu ya kila siku. Mitandao ya kijamii inapanga kuweka AI ndani ya chat badala ya kumuuliza maswali rafiki yako. Mfano, umbali wa kutoka Dar mpaka Dodoma ni kilomita ngapi? Utaweza kuchat na AI kwenye chat za simu yako na kukupa majibu hapo hapo. Je, AI ni hatari? Hata kipindi kompyuta zilipoanza, watu walihisi ajira zitapotea kwa sababu kompyuta zitamaliza kazi. Lakini kompyuta zimepelekea ujio wa maisha mapya na njia mpya katika biashara na shughuli za mwanadamu. Mfano emails, mitandao ya kijamii, content creator kupata faida, drone ambazo zinaweza kukagua mashamba makubwa na kushauri namna ya kuboresha kilimo. AI ipo kila mahali katika maisha yetu. Ni kwamba kuanzia 2020 baada ya ujio wa ChatGPT na akili bandia mbalimbali, ndipo wanadamu walianza kuchukulia kwa umakini suala la AI. Dunia inabadilika na mambo yanabadilika, hivyo ni vyema kujifunza na kutambua mabadiliko ya sasa na namna ambavyo tunaweza kunufaika na mabadiliko haya katika biashara, maisha na kutumia AI katika njia zilizo sahihi zaidi. Ninashukuru kwa kuwa nami katika kufahamu zaidi kuhusu akili bandia. Pia unaweza kuandika mawazo yako na maoni yako kuhusu makala ipi ambayo unatamani kujifunza, nasi tutaandaa na kuifanyia kazi. Mimi ni Caloryn Francis. Na mabadiliko haya katika biashara, maisha na kutumia AI katika njia zilizo sahihi zaidi. Ninashukuru kwa kuwa nami katika kufahamu zaidi kuhusu akili bandia. Pia unaweza kuandika mawazo yako na maoni yako kuhusu makala ipi ambayo unatamani kujifunza, nasi tutaandaa na kuifanyia kazi. Mimi ni Caloryn Francis.